Karibu mtazamaji. Taarifa mbalimbali kutoka vyanzo vya hospitali katika ukanda wa Gaza zimethibitisha kuwa idadi ya vifo katika ukanda wa Gaza imeongezeka tena tangu alfajiri ya leo, ambapo angalau Wapalestina 62 wameripotiwa kuuawa na mashambulizi ya Israel. Miongoni mwa waliopoteza maisha, watu 35 waliuawa ndani ya jiji la Gaza pekee, huku wengine 9 wakipoteza maisha katika maeneo ya kati na kusini mwa Gaza walipokuwa wakitafuta msaada. Mashuhuda wanasema hali ya kibinadamu inaendelea kuzorota huku mashambulizi yakionekana kulenga katika maeneo yenye raia wengi na wenye uhitaji. Madaktari kutoka hospitali kuu za Gaza wameeleza kuwa miili ya waathirika wengi imekuwa ikiletwa kwa wingi tangu asubuhi na idadi ya majeruhi pia imeongezeka kwa kasi. Wameonya kuwa hali ya hospitali inazidi kuwa mbaya kutokana na ukosefu wa dawa, vifaa tiba na nafasi ya kutosha kuwahudumia wagonjwa. Shirika la afya na mashirika ya kibinadamu yameendelea kutoa wito kusitishwa kwa mashambulizi na kuruhusiwa kwa misaada ya dharura kuingia Gaza, wakisema raia ndio waathirika wakuu wa mashambulizi yanayoendelea. Hadi sasa hali katika ukanda wa Gaza inatajwa kuwa ya hatari zaidi, huku idadi ya vifo na majeruhi ikitarajiwa kuongezeka endapo mapigano hayatakomeshwa. Huku hali ya Gaza ikizidi kuwa tete, ambapo Israel ikidhamiria kuendeleza operesheni zake katika ukanda wa Gaza, kujitanua zaidi ili kuweza kuchukua karibia asilimia 100 ya ukanda wa Gaza, ambapo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu bado anapigilia sera zake za kuweza kuiteka Gaza katika asilimia 100. Jumuiya ya kimataifa inaendelea kulaani vikali mateso ya raia wa Gaza ambayo Israel imekuwa ikiyafanya kupitia jeshi lake la IDF kwa kuendeleza operesheni zake, huku ikitilia mkazo kwamba lazima waichukue Gaza kwa asilimia 100. Bado mataifa mbalimbali kama Qatar, Oman na mataifa mengine yakiwemo Jordan pamoja na Misri yanaendeleza harakati zake za kuweza kutafuta suluhu katika ukanda wa Gaza ili kupatikana kwa amani ya moja kwa moja na kuweza kufanikisha kusitishwa kwa mapigano katika ukanda wa Gaza. Hali bado inazidi kuwa kitendawili, huku hofu kubwa ikiendelea kwa wananchi wa Gaza ambao bado wanaamini kwamba wanaweza kupata uhuru katika nchi yao ambayo wanaishi. Mtazamaji, jiunge nasi kila siku kwa kusubscribe chaneli yetu, lakini kulike video zetu, kukomenti pamoja na kushare.